Yangu.
Eh, kuzo. Ai, shui. Kwanza mtu akiniambia tu ni kuzo, mimi siamini makuzo ba. Mtu anakuja anasema ati hiyo ni kuzo wangu. Ah, kuzo mimi siaminingi sana. Hii beshte na kuzo, these words we need to look them deeply, eh?
Zimeharibiwa jina, but kwa dem.
Female akiwa lai dem akicheat. Wewe fikiria kwa nini dem akicheat huwa anaachwa direct.
Kwa nini? You tell us. You are a man. Tell us.
I,
Have two wives, not two girlfriends.
si
Have three wives, even seven wives, but not seven girlfriends.
hiyo umeona. So umeona hiyo girlfriend na boyfriend.
Not seven girlfriends.
Si anakuanga rehearsal.
Mm.
Yeye hiyo kwanga ni wako training yani unaona? Anakuanga na kwa training ya kuingia kwa marriage. Sasa kama jamaa atakuwa polygamous, anakuwa na several dem. Kuna dem hapo saa hii, wewe unajua tu msee wako ako na mtu but umemkwamilia tu.
Yeah.
Si ujiulize why.
Sasa ni wao tu.
So many, so all men, kwa sababu mtu kama mimi siwezi kuwa na female bestie sana sana.
Why not?
Girl child hataki kuambia ukweli.
Ah, ukweli gani?
Hiyo ndio shida.
Ukweli gani?
Hataki kuambia ukweli.
Ukweli gani?
Wanasema men are allowed to have besties and female are not allowed to have besties. But I agree. Mimi naona because si nimekuambia reason.
Reason because reason gani? Okay, men are allowed to have besties because, make it clear, because
Yeah. Men are allowed to, they are allowed to have several girlfriends, but girlfriends cannot share men.
hebu hii conversation ishie hapa 'cause I might just slap you.
Ah ah, sisi ni ukweli, si unaona? Mimi naambia, mimi nikisemanga ukweli mnasema ati sijui niko na shida gani, but mimi huwa nasema ukweli by the way.
Hey, uko na kashida.
Nasemanga ukweli.
It's true.
Hata kuna wengine tuliletana sana kwa podcast fulani huko chini, ukiangalia huko hivyo. Tuliletana sana bana, mimi nawaambia wenye wana cheat most, enye but girls wana cheat most. Hata hamna besties but mna cheat most, eh? I mean, by the way tulidiscuss podcast fulani huko hivyo. Girls wana cheat most. So, ndio maana mimi si advice wako na besties, but mimi tunaweza kuwa na besties. Tunafanya vitu kama biashara, vitu vya maana maana huko hivyo vya kutengeneza life sasa. Lakini girls wako na besties. Unajua girls huwa wanapenda. Unajua girls love, eh?
I know girls love.
Girls love, men don't love. Mimi naweza kuwa na bestie na mimi naweza kuwa na bestie lakini
Hi guys, welcome to another episode of the II Podcast, and it's your girl Wanjiku Maina,
It's your boy Zest.
and we are back again. Yeah, I know we have been missing in action for a while, and yeah, we are back.
But now we are back in full, eh?
Life has been lifing, especially on my side, but we are back, and yeah, we are here to give you more content.
Manze. Yes. We are going to discuss about a very unique topic here in our studio today, manze.
Yeah. Yeah.
Leo ni kumoto. Leo ni kumoto hapa hivi, eh.
Something that you will definitely love. Yeah.
So my guys, just keep tuned and follow up the session. The session gonna be very good and the session gonna be very enjoyable to you guys.
Yeah.
Kama unajua tazama video na hujasubscribe kwa channel zetu, make sure umesubscribe to Wanjiku Maina 254 na Zest Online Shows.
Yeah.
Alafu kila kitu itakuwa best.
Please do. Yeah.
Yeah, si wa introduce a topic because mimi najua itawabamba sana.
So today we are going to talk about bestie bestie.
Bestie bestie.
Bestie bestie.
Kwanza kuna tofauti kati ya bestie na bestie.
Uh-huh. Beshte na bestie.
Mimi naona kuna tofauti kati ya bestie na bestie.
Okay. According to me, bestie it's just a friend, while bestie
Hey. Hey.
it's like a best friend.
Ah.
As in bestie ako more closer ama na hold more weight in your life than just a friend.
Well.
Bestie ako closer.
Lakini hiyo bestie bana, hiyo jina bestie huwa na siamini sana.
Mm-hmm.
Mtu akisema ati ni bestie. Mtu aniambia tu ni bestie.
Lakini it depends with the dynamics.
Ah.
Tuseme for example, if I am a girl na bestie mwenye naongelea pia ni dem, I don't see nini anything to raise questions hapo hivo.
Lakini sana sana tukifuatilia hii maisha, unajua watu wengi wakiita bestie haikuingi dem.
Aha.
Kwa mfano dem hawezi ita dem mwenzake bestie sana sana.
Si mimi naitanga roomie wangu bestie 'cause ni bestie wangu.
Inakuanga bestie. Si ni bestie, wewe unamuitanga bestie lakini bestie.
Ni bestie by the way.
Ah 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 ah.
Yeah. Yeye ni bestie wangu.
Ah.
Yeah.
What about hapo kwa bestie boy?
Bestie boy. I have close friends who I deem as besties because they are okay, not many. In fact, maybe one.
or two wakienda sana, who I deem as my besties because we have been friends from childhood. Wengine tulipatana kitambo sana, maybe tuko huko hivyo primary school class 4 5 huko hivyo. As in, we have grown together, so we are so close. But of course kuna boundaries. We respect one another, we have respectful interactions, unaona?
Hey.
As in, hakuna ile yenye ya ati if I date today ati ita raise questions.
We?
Uh-uh. We respect one another.
But hiyo jina bestie bana inaogopesha watu wengi Kenya.
Yeah, it's because
Unaona? Kwa mfano boy ya mtu amwambia ati ako na bestie, ati ni bestie wangu. Unaona? Unajua tu hiyo sahihi Mkenya ambaye ni msichana akisikiza ati boy yake ako na bestie, ataanza kujiuliza maswali, na mimi naona atafeel vibaya kwa sababu bestie sasa.
Yeah, kama huyo bestie ni dem.
So unaona sasa, kwa mfano mimi kama boy, kwa mfano tu, si ndio? Kwa mfano mimi kama boy, niambie dem ati niko na bestie. Niambie kwa mfano kama dem yangu ati niko na bestie. So unaona hapo bana itamletea maswali. Kwa sababu bestie ni mtu sana sana unakuwa close naye, mnapiga chats, mnapiga calls, mnafanya kila kitu. Lakini sasa hiyo inakuanga excess. Unajua bestie inakuanga excess sana. Mpaka inaweza fanya mtu akuwe heartbroken kama mtu ni mtu wa mtu.
Okay, let me say, yeah, bestie kukua kaseme for example, me being with a bestie of the opposite gender, yet I have a boyfriend, inaweza kuwa tricky.
Hey, hapo hapo inakuanga moto.
Inaweza kuwa tricky, but I feel like it depends with the people involved, and I will explain. For example, if from the start this boyfriend of mine alikuwa anajua there is this friend of mine that I am close to who is a male, not a female, na ni best friend yangu, lakini they have both interacted. Sisi wote watatu, as in nini, tuko na boundaries. Yeye pia sijampea reasons za kukuwa insecure afikiria there is something with this bestie. As in, interaction zetu hazimnini, hazileti insecurity kwake. I feel like things could be good. Alafu tena pia kaseme for example, niko na anything, I don't run to my bestie first, I run to my boyfriend. As in, niko priority yangu ni boyfriend yangu, si huyu bestie. I feel like nini, ingekuwa the opposite way, inge raise suspicions. Kaa tuseme niko na kitu, kwanza nakimbia kwa bestie badala ya boyfriend. As in, hapo hivyo pangekuwa na shida.
So unaona sasa?
But if kuna hiyo respect, mi mwenyewe pia I get my priorities right. Najua huyu ni yeye boyfriend yangu, si huyu. As much as huyu ni best yangu, huyu ni yeye boyfriend yangu. As in, I feel like if you understand the dynamics, kukuwe na boundaries, kukuwe na respect, I feel like si mbaya. Pia nisikuwe ati this close. Yes, ni best friend yangu, but kukuwe na hiyo kukuwe na boundary na pia kukuwe na space.
Boundaries, si ndio?
Si ati kila time hata ni mtu akiniuliza tu niko na bestie, bestie, bestie.
Ati ndio bestie guy.
Lakini boyfriend yangu, ai, it's rare usikie niko na nini boyfriend yangu.
Ati niko na bestie bwana. Kila mara niko na bestie, eh?
Of course hiyo tena pia itakuwa kinda weird. Okay, itakuwa that good. So I feel like it's only nini, kujua boundaries, kujua, yeah, as much as huyu mtu ni rafiki yangu, can I keep some distance? Si ile ati distance ya sasa sitakuwa namuongelesha, but
Utakuwa unamuongelesha but sasa unamtengea time yake kidogo kando.
yeah, but can I as in nini, set my priorities right, nikuwe sasa hapa hivi ndipo attention yangu mingi iko, as kuavoid nini.
Lakini imagine kuna wase Kenya sana sana wanapeanga mabesties attention.
Yeah, and I feel that's where shida zinatokea, na ndo maana bestie bestie akakuwa mbaya.
Na kuna wengine wanadanganyanga na ati bestie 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 kidogo pap.
Lakini pia naweza sema hii jina bestie pia inakuanga huwa ina raise alarm because of nini, venye sasa mtu ana cheat na mtu mwingine,
Jina bestie. Alafu anawekea ati ni bestie.
anasema ni bestie. I feel like that's where hii kitu ilitoka.
Na ni hivyo kabisa, ni hivyo bana.
Yeah.
Kenya watu wengi wanafanya hivyo bana. Hey, kwa mimi nishaona, nimeona mingi mingi pale. Huyu ni bestie, huyu ni bestie, huyu ni bestie, but behind the tent mambo yanaharibika.
Ama pia ni si bestie, unaona, sitasema ni bestie cause maybe atakuwa suspicious, acha niseme ni kuzo yangu.
Kuzo, ai, shule. Kwanza mtu akiniambia tu ni kuzo, mimi siamini makuzo ba. Mtu anakuja anasema ati hiyo ni kuzo wangu.
Ah, kuzo mimi siaminingi sana. Unaona sana sana so many of the guys, eh? So many of the guys. Hata kama unatazama hivi video umeshainiambia bana. Kuna wengi wameniambianga bana tu ni kuzo. Madada wengi hapo yet si kuzo, mambo yanaharibikanga ama time fulani, unaona.
Yet si kuzo.
Kumbe they are in something. They are in unhealthy relationship, unaona. Na anadanganya ati ni kuzo ama anadanganya bestie. Hii bestie na kuzo, these words we need to look them deeply, eh?
Zimeharibiwa jina, but I feel like ni juu nini? Ni juu ya hiyo kitu ya mtu akicheat ndivyo isionekane as if amecheat, anaona atu wacha niseme ni bestie ndio ikuwe ndo tuko close.
Na mbona semengi lakini mbona semengi ni bro? Kwa sababu anajua bro hiyo jina ni sensitive sana, eh? Ni bro ama sis?
Ati bro.
Mbona semengi ni bro wangu ama sis wangu? So, kwa sababu anajua obvious that name is very sensitive. Na sije na kuchezewa, si ndio?
Plus maybe ushainiambia.
Ndio kwa mfano mtu akikuja bana baadaye anasema wewe ulikuwa unanicheat na bro wako. Wewe ulikuwa unanicheat na sis wako. So unaona hapo ita sound badly. But mtu akikuja asema wewe ulikuwa unanicheat na kuzo.
Plus unajua maybe najua sister yako, najua brother yako, ama najua brother yako, sister yako, they are younger than you and maybe they are not in the same area as you are. So ukiniambia ni sister yako, najua sister yako maybe ako high school form 2 na sahi bado hawajafunga. So you see, it doesn't make sense.
Bana jo.
So it's kind of easier to lie, ni kuzo, ni bestie, ni beshte yangu.
Bana. Ni ati ni beshta yangu ilikuwa namgotea tu.
Unaona?
Oi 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 oi. Wasee mtatua bana na malais bana huku nje. Sasa mimi naona bana hii mambo.
So wacha niulize.
Watu waache kuchanganya mambo ya kuzo bestie na bro, hiyo watu waanze kuchanganya sana sana kuzo na bestie.
Wacha sasa niulize swali.
Waache kuchanganya.
Wacha niulize swali. Have you dated in the past?
Ah, no.
No. Then my question is null and void.
But you can ask. Assume
Ni sasa nilikuwa nataka kukuuliza.
that I dated.
Sasa nilikuwa nataka kukuuliza.
So assume can me date. Assume to date.
Sasa siwezi assume, sikiza, cause nini? Kwa nini siwezi assume? Cause kama hujai date, ni swali yangu ilikuwa kama ushai date, have you ever experienced hii issue ya bestie bestie? Sasa hujai date, so hatuwezi assume.
But mimi nishaona kwa mabeshte. Mimi nimeona kwa mabeshte, dem mtu ana cheat beshte bwana. Alafu anasema, ah, in fact ni beshte yangu, ni beshte wangu. Ni beshte yangu kutoka kitambo, tumesomea naye primary, unaona? Tumesomea naye school. Kumbe alijua na juzi bwana. Mimi naambia bro hapo unachezwa.
So umesema
Bado dem mtu anamuingiza box anasema bana huyu ni bestie. Na anaaminingi dem kabisa. We bro, by the way, hata kama unatazama hivi video bana, nimeamua kusema ukweli. Wache ujinga.
So umesema as in umeiona kama beshte wako, wademu wakicheat wanadanganyana.
Anasema tu ni beshte ama
So how about your friends wenyewe?
anakosana kidogo.
Wao wamedanganyana. Don't lie.
Friends, my friends. Ah, obvious. My friends ni wajanja. Ni wajanja, wanaweza pata msee ako na wa kwanza hapa, ako na wa pili hapa, ako na watatu hapa. Sasa
Oh, so huwa wanacheat ni venye hawajaishikwa.
yeah, hajaishikwa. Sasa unajua kutana na wa kwanza anaulizwa mbona nilikuwa na wewe juzi? Mbona nilikuwa na Njeri juzi?
So girls out here, kama boyfriend yako ni beshte ya Zest, eh?
Unaona? Anasema so ah we, ah hapana.
Ebu you go do your investigations.
Ah hapana we. Si
He has said it. We have heard it from the horse's mouth. Eh? Mabeshte wake ni wajanja. If your boyfriend is one of Zest friend, eh?
hapana. Hapana.
Ha, better check out too.
Ni wajanja lakini, ni wajanja lakini in short, so unajua men are different from women. Unajua kwa mfano tukienda tukiukweli. Tukienda tukiukweli maisha, si ndio? Wangapi wanaweza, yani ni gender gani at least inaweza kubaliwa kucheat? Yaani ni gender gani at least wanaweza cheat na yani isikuwe na effect mbaya kwa jamii?
Kijenda gani huwa ina
Sana isikuwe na effect mbaya, isikuwe na CV mbaya.
ati na isikuwa na effect mbaya?
Unajua demu akicheat, hiyo inaletanga picha mbaya sana, unaona?
Okay, wacha niseme according to the society, men are not judged harshly for cheating.
So unaona? Lakini But
But that is not a reason for you to cheat. Is it right? Uh-uh. Is it right?
Lakini sasa it is not right, but so acha ni explain.
Sema yes or no. But what? The thing is, it's not right. Full stop. Period.
Let me explain.
Nothing to discuss.
Let me explain.
Nothing to explain.
Let me explain.
We cannot agree on that. It's not right. It's not right. It ends there.
But ni right to men.
Uh-uh.
Men can cheat, but sasa ladies
So according to you, it's right to cheat because you are a man.
yani sometimes inakuanga bahati mbaya, but sasa men akicheat hakuna shida.
Bahati mbaya.
Lakini wacha nikuambie.
Why is it not bahati mbaya kwa dem?
Female akiwa lai dem akicheat. Wewe fikiria kwa nini dem akicheat huwa anaachwa direct.
Kwa nini? You tell us. You are a man. Tell us.
So unaona sasa female are not allowed to be polygamous in some societies.
Huh? Oh. Oh.
Ushaona societies gani mwanamke ameolewa na wanaume sita?
So men cheat because They are allowed to be polygamous.
Wacha nikwambie, kuna societies zina allow men to be polygamous, unaona?
Na mimi hapa hivi, Yeah, I understand.
Ah, mimi si kwa society yetu, but kuna others wanaruhusu men kuwa polygamous so they can have several girlfriends, eh?
And I know. And
But now so we girlfriend, sikiza.
sikiza.
Ngoja, ngoja.
Yes, usinini, usiharibu jina polygamy 'cause unaiharibu.
Ngoja, sasa ngoja nimalize. Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Okay, maliza.
Ngoja nimalize. Lakini sasa bana, dem obvious tu. Wapi imeandikwa ati dem anaweza kuwa na wanaume watatu ama wawili? Wapi?
Okay, so can I raise my argument?
Raise.
Polygamy is meant for marriage. Have two wives, not two girlfriends. Have three wives, even seven wives, but not seven girlfriends.
Yo, umeona? So umeona hiyo girlfriend na boyfriend?
Not seven girlfriends.
Siana kwanga rehearsal. Yana hiyo kwanga ni train wako training, yani unaona? Anakwanga na kwa training ya kuingia kwa marriage. Sasa kama jamaa atakuwa polygamous, anakuwa na several girlfriends in some societies, eh?
We cannot agree on that, by the way.
Ah, sasa mimi naona Ah, wacha nikwambie sasa.
You believe what you believe. Let me believe what I believe, but what I know is, as a girl out there, As a girl out there, your man should not cheat and come and give you that dumb excuse of ati men are allowed to be polygamous, men are polygamous by nature, it's a practice.
Viewers wafanye hivi. Viewers wafanye hivi. Sio ni practice, wanajifunza. Kuna watu wanataka kuwa polygamous, kuna watu wanataka kuwa na bibi mmoja. Kuna jamii zingine pale kama Wamasai. Unaweza ambia Masai, sijui inakuanga Wamasai ama sijui inakuanga tribe gani. But there are so many tribes huku hivi, unaona? Mpaka lazima kuwe polygamous. Na huwezi ukapinga, lazima.
You know what? I know even where polygamy happens, it's a man having several wives and not several girlfriends. Not that.
Asiena kwanga anajifunza. Vile atakuwa na several wives. Sasa how can you train? How can you train to be a footballer alafu uende huko hivyo wakupe mpira netball ucheze? So unaona ni ngumu. Hiyo ni sana unasema mtu mwenye anataka kuwa polygamous akuwe na girlfriend mmoja.
Acha nikuulize.
Unaona hapo hivyo sitakuwa ni fake sana.
Acha nikuulize.
Mtu mwenye anataka kuwa polygamous anakuwa na girlfriends wengi.
Acha nikuulize.
Eh.
Kitambo, how did the men who are polygamous in those polygamous communities, how did the men acquire the wives? Do you know how? Yes or no? If yes, explain.
Yes, I can explain hapo hivyo.
Okay, explain.
Unaona? So nakuwa Sini mambo tia nini?
How did they?
So, unajua kwanza before mtu akuwe wife wako, si lazima mkuwe mabesties. Lazima mwanzie kwa process ya besties, si ndio?
Do you know what you're talking about?
Asikiza, mpaka mwanze hiyo process ya kujuana, kufanya nini nini nini, unaona?
So should I tell you how it used to happen? Should I?
Ah ah, lakini Si kufosiwa.
Should I explain it to you?
Mimi najua nataka kuniambia kufosiwa.
Yeah, I know it. Si force.
Si kufosiwa.
Si force. It was not done through source.
Si kuletewa bana.
Should I tell you how it used to happen?
Tell.
Bro, mwenye ananitazama wewe ni bro, mimi naongea na bro kwanza. Unaongea na wanadada wetu baadaye. Bro, kuna kazi pale. Najua tafuta connections za mjengo. Bro, kwa watch. Wacha.
Yes, I know connections do help people. Nini, my only argument was you can still make it hata bila connections. That was it.
You can make your favors. But the ladies, wacha niwaambie Kenya, watu wenye takana wajitume sana tunatafuta job ni ladies. Sasa ndio natakana waitiwe job. Ladies bana, mko na nyinyi ni kuwekwa. Ladies mtulie muwekwe.
So nitoke hapa hivi since sina job niende nikawekwe? Na nani?
Usistruggle sana kutafuta job, wewe wekwa. Si.
Okay, nimetoka saa hii shule, nimegraduate. Bado sijapata hiyo job. Nifanye nini? Nikatafuta mtu wa kuniweka?
Lakini sasa bado utaolewa.
Nje zake. That is what I believe.
I like it Marketable course, marketable. Ya tuende tu marketable course.
Marketable course.
Sikatai niko campus, but tukienda tu kiukweli hii Kenya.
So,
Course gani ukitoka tu hivi, ukitoka tu shule umeingia umekuwa umetoka block kitambo, yaani kutoka kwa block ni kuomoka.
So my question is, ama niseme hivi, huku nje there are many people who have their degrees yet hawana hiyo job ya kitu walisomea. If maybe you did medicine, you are not a acha niseme nini, umefanya education lakini you are not in any school, ulifanya economics but maybe you are not in any company whatever.
Wewe si daktari.
But are you trying to say that huku hivi nje hakuna watu wamefanya medicine yet the job that they are doing is not something related to medicine? Is that what you're trying to say?
But inategemea, unaona?
Inategemea na
Mimi najua sana sana watu wenye wamefanya medicine wote. Huwezi kosa kazi, kwa serious huwezi kosa kazi.
So kila mtu anafanya medicine ako job mbaya sana.
Sasa kwa job, mimi niko sure kwa job cause unajua mimi sana sana nimeangalia kwa hakuna mtu amesema nimesoma daktari. Sana sana surgery na hapo tu amekabila job. Niko na mori wa mine.
Okay, hatuongelee about nini surgeons, hatuongelee about surgeons.
Niko na mori wa mine. Si Asi ni nikisema medicine na maanisha surgeon.
Sasa hapo hivi tunaangalia Tuna Medicine ina nini, inaongelea hata huyo nurse, inaongelea hata huyo nini pediatrician, inaongelea hata huyo nini gyna, inaongelea hata huyo, yani inaongelea anyone.
Na maanisha surgery, na maanisha surgery. Ama ni medical course. Ambia sasa Sasa unajua mimi
Anyone in the nini medicine industry.
najua inaitwa medicine and surgery. Kuna medicine surgery. Unajua inaongelea medicine surgery.
Sasa hiyo surgery iko under medicine.
Ai, surgery iko under medical course.
Unaona tu kama venye unaweza kuwa a teacher but unafunza maths. Another one is a teacher but anafunza English, mwingine the same same Kiswahili, mwingine BSG or hivyo, but you're all under education.
Oh, like, But medical si rahisi kosa job kusema kweli. Kama nurse anaweza pata, lakini enyewe kuna nurse wanaumia lakini si wengi.
You know what? Sasa hapo hivyo wewe jua kitu unajua, mimi nijua kitu anajua, then our viewer to decide for himself or herself.
Lakini sasa unajua life after campus obvious inakuanga enjoyable. Ama unaonaje?
So for you as a journalist, una predict life yako itakuwa aje after campus?
Mi life yangu itakuwa better, I'm very sure.
Aha, better in what ways?
Kwa
Ama what will make it better?
Nitakuwa na pesa yani. Well, in life nitakuwa na pesa. Mimi nitakuwa na pesa.
Yeah, utakuwa na pesa after time.
Anakuwa na pesa nyingi, si ati pesa, tunakuwa na pesa nyingi yani.
Sawa, utakuwa na pesa nyingi after that. In this case, hatuongelei tu life yako yote.
Si uko na pesa itakuwa ni obvious umeomoka because you will take yourself to trips.
Na sijakataa. Sasa the thing is, mimi tukiongelea hapa hivi life after campus, siongelee ati uko hivyo hadi 10 years. Mi nasema like the first one year after tu umetoka campus.
Umetoka campus.
That is where we are focusing on. That is where our focus is.
Hiyo life naona itakuwa ngumu kidogo.
Why?
Sababu hapo itakuwa bana unatafuta ma connection.
Connections.
Kimbia na pepa zako bana.
Kutafuta connections ama kutafuta job?
Kutafuta job, kutafuta connection ya job. Kwa sababu obvious mi najua what I know. Siwezi ingia Citizen hivi hivi tu ati nimeenda ofisi tu pap. Mimi nimefanya nini journalism, I want a job. I request for a job, not I want, I request for a job. Itakuwa ngumu mpaka utafute mtu wa kuconnect.
So let me ask you, if I have my CV, nimekuwa nikifanya poa shule as in nini, niko na zile project zangu zenye I can show. In short, I have a good portfolio, I have a good resume, I have a good cover letter. Na Citizen kasema, for example, wamesema they are hiring.
Are you trying to say that nikienda
Hapana, hatufuatilii sikia kuhire, cause ukimaliza shule you are not sure kama Citizen itakuwa nataka watu job, unaona?
So basi, according to what you are trying to say, does it mean kama they are not hiring lakini uko na connection watakucreatia space?
Eh.
Wata create nini, unnecessary
Kenya ni connection. Kenya ni connection, unaona?
Well, sometimes I wonder how we do this podcast together, but because we seem to have two different perspectives.
Si ndio vizuri. Sasa si ati tuna agree kila kitu. We agree to disagree. Sasa acha nikwambie kwa mfano, ukitoka hapa, si ndio? Na hakuna kampuni inaita mtu job. Utakaa tu hivi. Utakaa tu hivi mpaka ngoje siku wataitanisha job alafu upeleke CV.
Sisemi Wanakaa hivi. Me, I'm disagreeing with the fact that cause uko na connection, hata kama sahi ni kama tuseme for example sahi niko na hoteli, I have watu wa kuserve, waiters, I have the cooks in the kitchen, I have my cleaners, I have the cashier, everything. Kila mtu iko na mtu wake. Lakini just because nini, as in mtu ameni approach na nini, as in huyo mtu anajua mtu najua, ati nita nini, nitampea, as in nitamuemploy tu nimpe pesa hata kama hakuna hiyo kazi anafanya.
Ah, si
As in na simhitaji, as in nitamuemploy tu like, ati heri niende hasara lakini nimpe job just because.
Hapana, si hivyo. Watu ya degree pia wanatafuta connection bana. Si ati
Okay, so for you, do you believe that without connection you cannot get a job?
You can get, but low chances. Very, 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 very low, low, low chances. Or hata maybe ni hakuna cause ni ngumu. Kwa sababu tukiangalia, je, mimi nishatembea Kenya na nimeona behavior ya watu. The moment utakosa connection kwa kitu kama gava, utaachwa nyuma hata kama umepita na first class. Hiyo ni tuseme kweli, viewers wajue comrades ni wengi hapa ndani na hakuna haja tuwadanganye. Unaona? Sasa the issue is ukimaliza kitu kama 4 years, kwa mfano mtu kama nikimaliza 4 years, I'll go seek for connections. Yani nikuwe na wasee karibu karibu.
So unatafuta connections wapi?
So unaambia beshte, kwa mfano connection through bestes, through maybe mtu mwenye anafanya kazi kwa company, through anyone close to you mwenye anaweza fikisha nini CV zako huko hivyo, yani aseme I have got my someone, I have got my someone na anajua hivi na hivi na amesomea campus, unaona, na yako na hii experience, anaweza pata space after kama nini, kama kampuni itakuwa ina wasee, kama kampuni itakuwa inataka kuandika wasee wapi, unaona? Hapo inakuwa best. Ndio unapatanga ukienda tusikia ati tuseme tu kwa mfano this company inaitwa wasee wa kazi, unaona? Yes, wanaandika poster. You might go there thinking that you are the best, kumbe watu walichukuliwa nini 4 months ago, they had just come to be verified, unaona? So hiyo ndio umuhimu wa connection. Bila connection mambo ni balaa. Alafu tena hiyo sa life after campus, personally as a comrade, jituma kwa vitu zako bana, jituma kwa vitu zako. Si lazima ungoje nini career. Unaweza tafuta opportunities zingine, ziko nyingi pale. Biashara si lazima usomee sana sana, kuna simple business lazima usomee.
But unajua nini?
Kuendesha kaa duka.
Lakini unajua pia inahitaji capital.
As capital, si unachukua capital from family members, friends.
What if they don't have?
Ah, hawezi kosa.
Hatuwezi kosa.
Huwezi kosa mtu ya kwani ni adui ya kila mtu? Si uko na watu wameomoka bana. Kuna mtu kama mabros, ma friends, unaona? Kuna watu kama, kuna wengine tu familia imeomoka wanaweza ku provide capital alafu
Let me ask you. Unasema lazima tu utakuwa na family ama friends wameomoka. Let me sasa tell you, eh? Kuna that person mwenye kwao home maybe ni ye first born. Parents, they are trying as much as they can do. And maybe hata ni farmers. Unaona? Hawana that nini, that big income.
Si farm, si wanatoka farming.
Yenyewe nini imekuwa a struggle hadi kusurvive huku because the parents na hiyo farming yao kidogo, they still have to cater for the other younger children needs, si ndio?
Haya, alafu tena nini, you don't have that ati relatives that you can rely on. Plus pia unaweza kuwa na hadi hao ma relatives wameomoka, but they don't want to be associated with you, ama hawako that willing to help you. Mtu ako nazo, yes, lakini it's not for you, it's for his or her family.
Sasa unaona?
So huyo mtu nataka kusema ati aende akaombe ati family au nini, it's not always that easy.
Huwezi kosa kabisa.
Hatuwezi kosa kabisa.
Huwezi kosa kabisa, as in kama ni impossible, I know there are some things which are impossible. Kama ni impossible, unajituma mwenyewe.
So nikuulize,
Kuna kazi za kufanya bado.
so nikuulize saa kaa sahi.
Kuna kazi za kufanya.
So nikuulize kaa sahi. Ukiamua, kasema for example, you want a studio of your own. So saa hii tuseme hata tukupee hii wiki. So ni kumaanisha you can make calls to your family members, to friends, and be able to buy mics, be able to buy cameras, lights, nini nini. Also you can do it. Oh wow, good for you.
Can do it. Inategemea vile umeinteract na watu. Unajua sometimes, acha nikwambie, ni vizuri kujua kana watu, unaona? As long as umejua kana msee walai, ukimwomba msaada hata kwenye kwa mfano mimi so many of my friends wako job wengine, wale wako job na wako na hiyo capability ya kuraise pesa kiasi kiasi, nimekaa nao vizuri, unaona? Kama comrades wengine wa shule hapa hivi tunakaa nao fiti, unaona? Kama wase wa home tunakaa nao fiti.
Shida si kukaa na wao fiti.
Umeona sasa, umeona at the time yani unakaa nao fiti na una just now to live with people. Umeona after umejua kukaa nao, at the time tutaomba support hivi wanasema ni msee wetu tuwezi mwacha hata kusupport. But unaona hawa wasee wenye wanaogopanga kuomba support kwa msee ni wasee jukanga na wasee, unaona? Ndio unapata msee bana anakufa na shida zake. But there are some guys huku hivi ukipata support unaomoka, ndio unaonanga msee ameomoka tu kishiet.
Well, all I can say is yes, nini, unaweza omba support na kuna wenye watakusupport, but it's not everyone who will support you.
Na sasa usijue mtu jinsi inategemea unaomba nani support.
It's not everyone.
Unaomba mtu support mwenye ako na mwenye unajua ako capable, unaona? Kuna some guys wako capable.
Yeah, na nini, na mtu anaweza kuwa capable lakini nini, he or she doesn't want to help.
But sasa inategemea vile umeinteract na yeye, unaona?
Sometimes hata si ile ya nini ati I interacted with you maybe nini vibaya. Sometimes inaweza kuwa tu personality yake. Of course unasahau kuna those people who just don't want to see you ahead of them. Hataki kuona kama unaweza mpita ama hataki kuona ukithrive as much as maybe nini nyinyi ni mabeshte, he might not be true to you.
Sasa watu kama sasa una avoid manze. Hata mi personally, mi nikiona tu msee bana anataka nirudi nyuma na nikinotice hiyo kitu in my life. Nikinotice huyu jamaa ni hater na anajifanya kuwa karibu karibu na mimi, wala nitamavoid ile mbaya kabisa. Watu kama hao bana, mimi sitakingi mchezo nao. Hata kuna mwingine hata siache niseme, but I always avoid. Nikiona jamaa ni hater, hataki ni progress. Wale naachana naye vibaya kabisa. But sasa kuna real people huku nje. They can help ama kama haiwezekani, there are so many job opportunities, eh? There are so many job opportunities like unaweza muende nini?
Kama ama
Unaweza mua kuna vitu za kuhustle bana.
okay, kama gani? 'Cause unajua, sikatai, yes, umesema kuna hizo job opportunities, but why is it that so many Kenyans are still jobless?
Unajua wenye wako jobless wanataka job kubwa.
I have seen people.
Wanataka ni job ile inawapea hundreds of thousands. Unaona, wanataka job ya milioni kadhaa. Wanataka ni job ile inawapeleka kwa nusu milioni hapo, quarter millions.
Mi hata siongelee yao, siangalie yao.
Wanataka job hizo.
Mi naongelea yule mama mwenyewe ako hata ako huko hivyo kwa ocha huko hivyo ushago, analia hakuna kibarua, hata hawezi kufeed watoto wake. As in yule a man who is there anasema nini, as in ametafuta hiyo hustle hata ya kulimia mtu shamba ama kujenga tu mjengo, as in but still hana as in anaenda home kwa familia yake bila huyo. Pia utasema nataka job ya half a million.
He or she should vacate. Unaona?
Vacate what?
Avacate ende mahali pengine. Hapo si hapo peke yake ndio opportunities ziko mbali mbali. Unaona?
Oh, so kuna wenye job hazikosangi.
Sidhani kama job inaweza kosa personally, cause wacha nikwambie.
Kwani tunaishi two different worlds?
Si ati it's two different worlds, but inategemea wewe sasa uko kama Turkana County, eh? Msako Turkana County, wewe unajua tu hapa job opportunities hakuna na bado umekazania hapo hivyo. So move to Nairobi. Hustle.
Oh, Nairobi ndiko kuna jobs.
Huko kuna simple jobs. Unaweza pata hata job ya 7,000 kwa mwezi. Bado inaweza kukeep na unaweza save. Una move to Trans Nzoia County. Manze jobs ziko. Unaweza move maybe to Mombasa, anywhere unaweza pata. Na ni sana sana ndio maana nakwambia ni vizuri kuwa na connection. Little connections zitakusaidia.
Mimi hata si disagree. Yes, I know connections do help people. Nini, my only argument was you can still make it hata bila connections.
That was it.
You can make it, but it's a bit harder. In Kenya it's a bit harder, harder, very, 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 very hard. Ujana sometimes tukienda tu hizi job za kuhustle tu, hizi hustling za mjengo nini. Unajua hapo kuna connection. Kuna connection, huwezi toka tu hivyo unasikia ati hapo wase yangu wanalalamikianga sana, lakini big up man, mnajikaza. Huwezi toka tu hapa hivi kejani, umeona hata leo kuna contract ya mjengo pale, wewe unaenda tu, wewe unaenda tu, unaenda enda tu. Sema acha niende tu, in fact ni job, acha niende tu ndapele chance. Utapata kuna wasee walibukiwa. Unapata msee bana walishtuana, "Eh bro, kuna nini hapa hivi, ingia." Unaona? Kuna mtu anaweza kuwa labda ako na connection kwa nini, anasema, "Kuna bro code wangu mahali amekosa hii job, wacha nimweke hapo hivyo." So unaona? Hivyo ndio inakuanga. Huwezi toka tu from nowhere ati, "Ah, I've got my degrees. My degrees are here. So let me, nini nataka watu KBC. Wacha niende nipeane." Ni noma. Ni noma.
So tuseme for example, you graduate today na hauna hiyo ati nini, hauna ati hiyo job yenye inaenda kukungojea ati wewe pap umeenda ushapewa kazi na any media company. So what would you do in the meantime before upate hiyo job?
In the meantime,
What would you be doing? Something that will generate an income since you need to survive.
Ni mengi, mambo ni mengi.
Kama?
First of all, hii Kenya, hustle haiwezi kosa. I'm very, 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 very sure. Hustle haiwezi kosa. Ingine, simple business. Haihitaji skills. Watu wanabaisha, sikiza, watu wanabaisha vitu. Watu wanajenga manyumba kutokana na hiyo, watu wananunua magari, watu wanaishi good life kutokana na hiyo kitu.
Yaani sasa, Sasa ndivyo Nasema.
Manze, farming bwana. farming. Kodisha mashamba ulime manze.
Sasa ndivyo Nasema, as in, I know simple business, I know hustle.
So many acres.
Sasa mi nataka unipe, for example, kufanya hivi ama kufanya hivi. Usiniambie hustling ama whatever.
Bro, sikia, si, no, bro, mwenye ananitazama, wewe ni bro, mimi naongea na bro kwanza. Unaongea na wanadada wetu baadaye. Bro, kuna kazi pale. Najua, tafuta connections za mjengo. Bro, kwa wochi. Wacha nikwambie. Wochi by the way, wochi, hiyo wochi nimegundua kitu iko na opportunity sana. Wanakuja kuchukua vijana. Sometimes nimeona sana sana. Kuna kama vile nilikuwa natoka, there's a village nilikuwa natoka, nilipita nikitokea Kitale kuja Meru. Kuna mahali bus ilitoa mimi Kitale na ilitoka wakawa watu saba hivi. But ikafika place fulani, sijui iko wapi. Nikajaza vijana hivi. Hao vijana walikuwa na connection ya mtu mmoja hivi. Hao vijana imagine walikuwa wanaenda kufanya kazi ya wochi. Wengi kabisa, wengi, yani iliokolea, tuseme company iliokolea vijana 40. Unaona, vijana 40 walikuja wakajazia basi. Kutoka Trans Nzoia walienda Nairobi, sijui ilikuwa, sijui place gani, sijui ni wapi. But walienda huko na wakapata job, unaona? Hiyo ni wochi na nimesema mjengo, si ndio? Bro, kuwa hawker bwana. Kuwa hawker, hiyo ni simple biz, eh? Kuwa hawker. Lakini time, tulia, tulia bana, tulia, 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 time tulia. Bro, kuwa hawker. Hawker bado inalipa. Hiyo ni simple biz. Hiyo in fact wanatakanga watu. Tena huwa wana advertise kwa posters. Sana sana, by the way, umeona poster wanataka nini? Wanataka wasee wenye wanafanya hawking.
Sijaiona, because nini? I don't go around, mi nikiangalia nini,
Ama sana sana ambia hawkers wakuunganishe. Umeona hawkers wanatembeshanga vitu? Mwambie niunganishe, mimi nataka kufanya hivi, watakuunganisha. 'Cause wanafanyanga kampuni, unaona? Wanafanyanga kampuni, na kampuni daily inatakanga watu, unaona?
Okay, so, sasa umesema.
Alafu, kuna as a comrade, kama unaona mambo ni mbaya, kuna courses hizi hapa Kenya hazikosingi job.
Kama?
Bro, enda 3 months driving, hautakosa job. I'm very sure. Kama unajua wewe wenyewe degree yangu inaweza tulia. Enda 3 months driving. Ama hata 6 months tu.
Haya, for the ladies.
Kwa driver tractor hapo hivi ama hata lorry.
For the ladies.
Okay, ladies. Ladies sasa. Mimi siwezi advise ladies ati wafanye job.
Juu ya?
Ladies, but nyi mko na favor. Oh, nyi mko na favor, you have favors. But the ladies, wacha niwaambie Kenya, watu wenye takana wajitume sana tunatafuta job ni ladies. Hao sasa ndio natakana waitiwe job. Ladies bana, mko na nyinyi ni kuwekwa. Ladies, mtulie muwekwe.
So, nitoke hapa hivi since sina job niende nikawekwe? Na nani?
Usistruggle sana kutafuta job, wewe wekwa. Si.
Okay, nimetoka saa hii shule, nimegraduate. Bado sijapata hiyo job. Nifanye nini? Nikatafuta mtu wa kuniweka?
Lakini sasa bado utaolewa.
Si hatuongei mambo ya kuolewa, tunasema nimegraduate sahi.
Utaolewa kwa mtu ameomoka bana.
Na sijakataa. Nasema nimetoka shule, nimegraduate. Sahi bado sina hiyo job. Ni hustle gani hiyo yenye nitakuwa nikitafuta as a lady?
Oh, ladies. Ladies, mimi naweza kuambia hivi, as a lady, there are so many hustles for you.
Like?
There are so many hustles for you.
Examples?
For example, go and be, siwezi kuadvise uende kwa barmaid. Enda kwa waiter kwa hoteli. Manze, hotels ni mingi Kenya. Hotels ni mingi. Na si ati hapo ndio utafanya permanent. Hapo hivyo na nini nyingi ndio unafanya fanya ukiona mambo haiwezekani kabisa. You move on. You move on.
Another hustle.
Another hustle ya lady. Manze, unaweza fanya, kuna ladies wanafanya na wanaunda do. Umekutana, umetembea town, wakapata ladies wanatembeza kahawa.
That's another hustle.
Kahawa, wanatembeza kahawa na wanabuy, hata si ati kubaisha hizi vitu kubwa kubwa. Wanapika tu nini? Hizi nini scones, ama andazi, unaona? Wanatembeza na kahawa. Mimi sasa huyo besha nilikuwa huyo ni my interact na direct. Na akaniambia, "Bro, mimi nimetembeza hizi, but imagine nimeunda 650. Kwa siku tu nimeunda 650, imagine faida nimeunda 650 tangu mimi."
Haya, another hustle.
Haya, another hustle ya ladies, lakini kuna hustles nyingi. Pia unaweza fanya kazi ya kutulia, kuna kazi ya kutulia by the way, unaweza enda uconnect na msee akuonyesha labda kwa online business inaweza kusaidia. Unajua nyinyi mhitaji kazi ngumu. Online, kuna online business huku ulipa. Kuna msee wanakuanga wameinvest some millions or something like half a million kwa online businesses. Zinasaidia na zinawalipa. So unaweza enda hapo hivi at least wanakupatia branch ya account. Na unaundianga hapo pesa through your phone. Another nini? Kuna basi ndio mpaka wapi, ni nyingi, ni nyingi wallahi.
Okay, sawa. Ni mingi, ni mingi tumesikia. Okay, so nini? In conclusion, so ni kumaanisha you can still figure your way out after campus
Manze, na mimi naambia
and you can still earn as you wait for your dream job.
no one will be poor. Yaani umeona tu ukikuwa tu serious, hakuna siku utalalamika hii Kenya. Unajua watu wenye wanalalamikanga ni watu wale wanataka pesa nyingi at once. Manze hiyo haiwezi.
So baby steps.
Steps bwana. Kama unataka hiyo pesa, unajua sasa unataka pesa, nataka 150K per month. Wewe umesoma. Obvious hutaki nini education yako iende hivyo. Umesoma, I want 150K per month. Yaani utangoja job education hadi wapi? Tembea bana, tafuta connection mahali kuna mashamba, lima manzi, utapata mamilioni.
Okay.
Mamilioni ya do, unaona? So mimi naweza ambia comrades, hii kitu bana ni kujituma. Usimalize shule uende ukae tu ati, "Ah, I'm a graduate. I'm waiting now. I'm waiting now to be employed."
Waiting for the job.
Na nakwambia ni connection. Job bila connection out. Unaona? Kitu ni connection bana. Unajikaza, una hustle tu na mambo yatakuwa best. Ama ukikuwa sana sana ukikaa na mzazi, uje baadhi kuna wazazi wako na capability, kuna wengine wako na capability labda kuanzisha kitu ufanye ile best, si ndio? You wanna sit with them alafu wasaidie. Unaweza kana unawasaidia na watakuprovide labda pesa investment. Na bora uko hapa uko na akili, usipewe pesa kama pesa nyingi, uende ufanye mara zako ukose kuinvest. So unaona mambo itakuwa worse. Ama unaonaje? Unaonaje maneno? Ama nimedanganya umati?
Iko sawa. You are making a lot of sense. So yeah, I feel like it's something that they can listen to and take your advice. Na mtu nini, as in before upate your dream job, yeah, it's poa kuhustle. At the end of the day huwezi enda tu tu.
Ni hustle kwanza. Hustle kwanza, alafu kuwa mtu wa connection, yani kuwa mtu wa kukaa na watu huku huku, juana na wasee, juana na wasee bwana. Huyu juana huku, vuta wasee, walete karibu bana. Wajue kitu unadu, unaona? Obvious sasa, kwa mfano mimi obvious kuna wasee wangu nawajua, unaona? Nikipata tu opportunity hivi. Nasema tu huyo jamaa alikuwa anajua kufanya kitu kabisa. Huyo bana, kuna jamaa hapo alikuwa anajua kufanya kitu. Mimi nikipata opportunity, simu ya kwanza itakuwa kwako, unaona? Because tumekaa na wewe na tumekaa vizuri, au kwa mtu mbaya mbaya mwenye unaleta kasheshe, unaona?
Okay. So I guess that's it. Tumesema ya kutosha.
Tumesema mengi, lakini bado tutarudi tu. Time ndio inatukimbiza cause hatutaki kupita 30 minutes, hatutaki kupita 30 minutes cause of something. Tunataka avoid something, but we are still together guys. So thanks for watching. Thanks for subscribing. Thanks for sharing. Thanks for doing anything that promotes our brand.
Mimi nawapenda tu sana manzee, na mzidi kukeep tune hapa hivi kwa Zest Online Shows, na msisahau kwa upande wa pili manzee, hebu tufikeni huko bwana. Tufike. Wasee bwana, hebu kama unatazama video hapo uende huko. Hebu tu ani, hebu tuende kuona podcast nyingine tumeunda safi safi kwa Wanjiku Maina 254. Mtu wangu unafika tu please, nataka msupport.
Yeah.
Msupport na subscribe sana kwa channel yake at least. Nataka tu tufike, yani mimi mbona tu siku ndio tumefika tu 1K subscribers hapo. Manzee, I'll be very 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 happy.
And I will be grateful.
Manzee jo.
Yeah.
Support hii kazi cause hatubatishi, tunaleta vitu best eh. I salute you guys, just continue keeping tune hapo kwa Zest.
Yeah.
Alafu kila kitu kitakuwa poa. Hebu tulianza na media platforms. Lakini unajua ndio ya kumalizia. Hii ni ya kumalizia cause kuna maybe kuna msee alianzia katikati, unaona aliona ai hapa alisema ai hapa ni kama alisema nini?
Yeah.
Akaanzia katikati. Sasa rudia rudia platforms ndio sasa tuende kwa next episode.
Instagram Wanjiku Maina underscore, TikTok Wanjiku.Maina underscore, and YouTube Wanjiku Maina 254.
Okay, mimi kama kawaida bana mnanitambua bana. Nimeadvertise channel bana sana manze. Because oe, hapa hivi tukisearch Simba Oranga Kenya ni two YouTube channels. Two YouTube channels. Kuna Simba Oranga KE TV na kuna Zest Online Shows eh. Tukienda pale Facebook, TikTok, Instagram. Andika tu Simba Oranga Kenya, hiyo ni jina moja. Hiyo ni jina moja kwa Facebook, hiyo ni jina moja TikTok. Na hiyo ni jina moja kule IG. Ukisearch tu ile itakuleta hapo, andika tu Simba Oranga italeta hapo. Manze ifollow bana. Na mambo itakuwa best. So, to IG siku nyingi sana. Mafans wa IG bana, sitaangusha. I'm coming there. Ni due to some things, mambo ni mengi, TikTok imenishika, Facebook, YouTube, IG si kimbiangi sana, but nakuja tu watu wangu. Tuko tu kimoja bana.
Okay.
Msifikirie account ni fake, ni real. Ah, ni Simba Oranga amejifunga nini? Bandana ya nini? Hiyo picha nilipiga kitambo lakini sawa tu. Haya, na salute.
Yeah, thank you for watching and we'll see you on our next episode. Bye.
Bye bye bye. Guy, amechoka bana. Ni watu ni sababu penye ni sababu kwa penye. Unajua tumerekodi mara mbili.
Yangu.
Eh, kuzo. Ai, shui. Kwanza mtu akiniambia tu ni kuzo, mimi siamini makuzo bana. Mtu anakuja anasema ati hiyo ni kuzo wangu. Ah, kuzo mimi siaminingi sana. Hii best na kuzo. These words we need to look them deeply, eh?
Zimeharibiwa jina. But kwa dem.
Female akiwa lai dem akicheat. Wewe fikiria kwa nini dem akicheat huwa anaachwa direct?
Kwa nini? You tell us. You are a man. Tell us. Have two wives, not two girlfriends.
See.
Have three wives, even seven wives, but not seven girlfriends.
Yo, umeona? So umeona your girlfriend na boyfriend?
Not seven girlfriends.
Si anakuanga rehearsal. Yeye hiyo kwanga ni wako training yani unaona? Anakuanga na kwa training ya kuingia kwa marriage. Sasa kama jamaa atakuwa polygamous, anakuwa na several dem. Kuna dem hapo saa hii, wewe unajua tu msee wako ako na mtu but umemkwamilia tu.
Yeah.
Si ujiulize why.
Sasa ni wao tu.
So many, it's not all men kwa sababu mtu kama mimi siwezi kuwa na female bestie sana sana.
Why not?
Girl child hataki kuambia ukweli.
Ah, ukweli gani?
Hiyo ndio shida.
Ukweli gani?
Hataki kuambia ukweli.
Ukweli gani?
Wanasema men are allowed to have besties and female are not allowed to have besties. But I agree. Mimi naona because si nimekuambia reason.
Reason because reason gani? Okay, men are allowed to have besties because make it clear because
Yeah. Men are allowed to, they are allowed to have several girlfriends, but girlfriends cannot share men.
hebu hii conversation ishie hapa cause I might just slap you.
Ah, ah, sisi ni ukweli, si unaona? Mimi naambia, mimi nikisemanga ukweli mnasema ati sijui niko na shida gani, but mimi huwa nasema ukweli by the way.
Hey, uko na kashida.
Nasemanga ukweli.
It's true.
Hata kuna wengine tuliletana sana kwa podcast fulani huko chini, ukiangalia huko hivyo. Tuliletana sana bana, mimi nawaambia wenye wana cheat most, enye bad girls wana cheat most. Hata hamna besties but mna cheat most, eh? I mean, by the way tulidiscuss podcast fulani huko hivyo. Girls wana cheat most. So, ndio maana mimi si advice wako na besties, but mimi tunaweza kuwa na besties, tunafanya vitu kama biashara, vitu vya maana maana huko hivyo vya kutengeneza life sasa. Lakini girls wako na besties, unajua girls huwa wanapenda. Unajua girls love, eh?
I know girls love.
Girls love, men don't love. Mimi naweza kuwa na bestie na mimi naweza kuwa na bestie lakini siku.
Hi guys, welcome to another episode of the II Podcast, and it's your girl Wanjiku Maina.
It's your boy Zest.
And we are back again. Yeah, I know we have been missing in action for a while.
But now we are back in full, eh?
We are back. Life has been lifing, especially on my side.
Mazee.
But we are back. And yeah, we are here to give you more content.
Yes. We are going to discuss about a very unique topic here in our studio today, manze. Leo ni kumoto. Leo ni kumoto hapa hivi.
Something that you will definitely love. Yeah.
So my guys, just keep tuned and follow up the session. The session gonna be very good and the session gonna be very enjoyable to you guys. Kama unajua tazama video na hujasubscribe kwa channel zetu, make sure umesubscribe to Wanjiku Maina 254 na Zest Online Shows. Alafu kila kitu itakuwa best.
Please do.
Yeah, si wa introduce a topic because mimi najua itawabamba sana.
So today we are going to talk about bestie bestie.
Bestie bestie.
Bestie bestie.
Kwanza kuna utofauti kati ya bestie na bestie.
Beshte na bestie.
Mimi naona kuna tofauti kati ya bestie na bestie.
According to me, beshte it's just a friend, while bestie it's
Hey. Hey.
like a best friend.
Ah, ah.
As in bestie ako more closer ama na hold more weight in your life than just a friend. Bestie ako closer.
Lakini hiyo bestie bana, hiyo jina bestie huwa na siamini sana. Mtu akisema ati huyu ni bestie.
Lakini It depends with the dynamics.
Mtu aniambia tu ni bestie.
Tuseme for example, if I am a girl na bestie mwenye naongelea pia ni dem, I don't see nini anything to raise questions hapo hivyo.
Lakini sana sana tukifuatilia hii maisha, unajua watu wengi wakiita bestie haikuingi dem. Kwa mfano dem hawezi ita dem mwenzake bestie sana sana. Inakuanga bestie.
Si mimi naitanga roomie wangu bestie 'cause ni bestie wangu.
Si ni bestie, wewe unamuitanga bestie, lakini bestie.
Ni bestie by the way.
Ah, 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 ah,
Yeah. Yeye ni bestie wangu. Yeah.
What about hapo hivi kwa bestie boy?
Bestie boy. I have close friends who I deem as besties because they are okay, not many. In fact, maybe one or two wakienda sana, who I deem as my besties because we have been friends from childhood. Wengine tulipatana kitambo sana, maybe tuko huko hivyo primary school class 4 5 huko hivyo. As in we have grown together. So we are so close. But of course kuna boundaries. We respect one another, we have respectful interactions, unaona?
Hey.
As in hakuna ile yenye ya ati if I date today ati ita raise questions.
What?
Uh-uh. We respect one another.
But hiyo jina bestie bana inaogopesha watu wengi Kenya.
Yeah, it's because
Unaona? Kwa mfano boy ya mtu amwambia ati ako na bestie, ati ni bestie wangu. Unaona? Unajua tu hiyo sahihi Mkenya ambaye ni msichana akisikiza ati boy yake ako na bestie, ataanza kujiuliza maswali. Mimi naona atafeel vibaya kwa sababu bestie sasa.
Ya kama huyo bestie ni dem.
So unaona sasa, kwa mfano mimi kama boy, kwa mfano tu, si ndio? Kwa mfano mimi kama boy niambie dem ati niko na bestie. Niambie kwa mfano kama dem yangu ati niko na bestie. So unaona hapo bana itamletea maswali. Kwa sababu bestie ni mtu sana sana unakuwa close naye, mnapiga chats, mnapiga calls, mnafanya kila kitu. Lakini sasa hiyo inakuanga excess. Unajua bestie inakuanga excess sana. Mpaka inaweza fanya mtu akuwe heartbroken kama mtu ni mtu wa mtu.
Okay, let me say, yeah, bestie kukua kaseme for example, me being with a bestie of the opposite gender, yet I have a boyfriend, inaweza kuwa tricky.
Hey, hapo hapo inakuanga moto.
Inaweza kuwa tricky, but I feel like it depends with the people involved, and I will explain. For example, if from the start this boyfriend of mine alikuwa anajua there is this friend of mine that I am close to who is a male, not a female, na ni best friend yangu, lakini they have both interacted. Sisi wote watatu, as in nini, tuko na boundaries. Yeye pia sijampea reasons za kukuwa insecure afikiria there is something with this bestie. As in interaction zetu hazimnini, hazileti insecurity kwake. I feel like things could be good. Alafu tena pia kaseme for example, niko na anything, I don't run to my bestie first, I run to my boyfriend. As in niko priority yangu ni boyfriend yangu, si huyu bestie.
I feel like nini, ingekuwa the opposite way, inge raise suspicions. Kaa tuseme niko na kitu, kwanza nakimbia kwa bestie badala ya boyfriend. As in, hapo hivyo pangekuwa na shida.
Unaona sasa?
But if kuna hiyo respect, mi mwenyewe pia I get my priorities right. Najua huyu ni boyfriend yangu, si huyu, as much as huyu ni best yangu, huyu ni yeye boyfriend yangu. As in, I feel like if you understand the dynamics, kukuwe na boundaries, kukuwe na respect, I feel like si mbaya pia nisikuwe ati this close. Yes, ni best friend yangu, but kukuwe na hiyo kukuwe na boundary na pia kukuwe na space.
Boundaries, ndio?
Si ati kila time hata ni mtu akiniuliza tu niko na bestie, bestie, bestie.
Ati ndio bestie guy.
Lakini boyfriend yangu, ai, it's rare usikie niko na nini boyfriend yangu.
Ati niko na bestie bwana. Kila mara niko na bestie.
Of course hiyo tena pia itakuwa kinda weird. Okay, itakuwa that good. So I feel like it's only nini, kujua boundaries, kujua yeah, as much as huyu mtu ni rafiki yangu, can I keep some distance? Si ile ati distance ya sasa sitakuwa namuongelesha, but
Utakuwa unamuongelesha but sasa unamtengea time yake kidogo kando.
yeah, but can I as in nini, set my priorities right, nikuwe sasa hapa hivi ndipo attention yangu mingi iko, as kuavoid nini.
Lakini imagine kuna wase Kenya sana sana wanapeanga mabesties attention.
Yeah, and I feel that's where shida zinatokea, na ndio maana bestie bestie akakuwa mbaya.
Na kuna wengine wanadanganyanga na ati bestie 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 kidogo pap.
Lakini pia naweza sema hii jina bestie pia inakuanga huwa ina raise alarm because of nini, venye sasa mtu ana cheat na mtu mwingine,
Jina bestie. Alafu anawekea ati ni bestie.
anasema ni bestie. I feel like that's where hii kitu ilitoka.
Na ni hivyo kabisa, ni hivyo bana.
Yeah.
Kenya watu wengi wanafanya hivyo bana. Hey, kwa mimi nishaona, nimeona mingi mingi pale. Huyu ni bestie, huyu ni bestie, huyu ni bestie, but behind the tent mambo yanaharibika.
Ama pia ni si bestie, unaona, sitasema ni bestie cause maybe atakuwa suspicious, wacha niseme ni kuzo yangu.
Kuzo, ai, shui. Kwanza mtu akiniambia tu ni kuzo, mimi siamini makuzo ba. Mtu anakuja anasema ati hiyo ni kuzo wangu. Ah, kuzo mimi siaminingi sana. Unaona sana sana so many of the guys, eh? So many of the guys. Hata kama unatazama hivi video umeshainiambia bana. Kuna wengi wameniambianga bana ati ni kuzo. Madada wengi hapo yet si kuzo, mambo yanaharibikanga ama time fulani unaona.
Yet si kuzo.
Kumbe they are in something. They are in unhealthy relationship unaona. Na anadanganya ati ni kuzo ama anadanganya bestie. Hii bestie na kuzo, these words we need to look them deeply, eh?
Zimeharibiwa jina, but I feel like ni juu nini, ni juu ya hiyo kitu ya mtu akicheat, ndivyo isionekane as if amecheat, anaona ati wacha niseme ni bestie ndio ikuwe ndo tuko close.
Na mbona semengi? Lakini mbona semengi ni bro? Kwa sababu anajua bro hiyo jina ni sensitive sana, eh? Ni bro ama sis?
Ati bro.
Mbona semengi ni bro wangu ama sis wangu? So, kwa sababu anajua obvious that name is very sensitive. Na si jina kuchezewa, si ndio?
Plus maybe ushainiambia.
Ndio kwa mfano mtu akikuja bana baadaye anasema wewe ulikuwa unanicheat na bro wako. Wewe ulikuwa unanicheat na sis wako. So unaona hapo ita sound badly. But mtu akikuja asema wewe ulikuwa unanicheat na kuzo.
Plus unajua maybe najua sister yako, najua brother yako, ama najua brother yako, sister yako, they are younger than you and maybe they are not in the same area as you are. So ukiniambia ni sister yako, najua sister yako maybe ako high school form 2 na sahi bado hawajafunga. So you see, it doesn't make sense.
Bana jo.
So it's kind of easier to lie, ni kuzo, ni bestie, ni beshte yangu.
Bana. Ni ati ni beshta yangu ilikuwa namgotea tu.
Unaona?
Oi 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 oi. Wasee mtatua bana na malais bana huku nje. Sasa mimi naona bana hii mambo.
So wacha niulize.
Watu waache kuchanganya mambo ya kuzo bestie na bro. Hii watu waache kuchanganya. Sana sana kuzo na bestie.
Wacha sasa niulize swali.
Waache kuchanganya.
Wacha niulize swali. Have you dated in the past?
Ah, no.
No. Then my question is null and void.
But you can ask.
Ni sasa nilikuwa nataka kukuuliza.
Assume that I dated.
Sasa nilikuwa nataka kukuuliza.
So assume can me date. Assume to date.
Sasa siwezi assume, sikiza, cause nini? Kwa nini siwezi assume? Cause kama hujai date, ni swali yangu ilikuwa kama ushai date, have you ever experienced hii issue ya bestie bestie? Sasa hujai date, so hatuwezi assume.
But mimi nishaona kwa mabeshte. Mimi nimeona kwa mabeshte, dem mtu ana cheat beshte bana. Alafu anasema, ah, in fact ni beshte yangu, ni beshte wangu. Ni beshte yangu kutoka kitambo, tumesomea naye primary, unaona? Tumesomea naye school. Kumbe alijuana juzi bwana.
Mimi naambia bro hapo unachezwa.
So umesema
Bado dem tu anamuingiza box, anasema bana huyu ni bestie. Na anaaminingi dem kabisa. We bro, by the way, hata kama unatazama hivi video bana, nimeamua kusema ukweli. Wache ujinga.
So umesema as in umeiona kama beshte wako, wademu wakicheat wanadanganyana.
Anasema tu ni best ama
So how about your friends wenyewe?
Ama anakosana kidogo.
Wao wamedanganyana. Don't lie.
Friends, my friends. Ah, obvious. My friends ni wajanja. Ni wajanja, wanaweza pata msee ako na wa kwanza hapa, ako na wa pili hapa, ako na watatu hapa.
Oh, so huwa wanacheat ni venye hawajaishikwa.
Yeah, hajaishikwa. Sasa unajua kutana na wa kwanza anaulizwa mbona nilikuwa na wewe juzi? Mbona nilikuwa na Njeri juzi? Unaona?
Girls out here.
Anasema so
Kama boyfriend yako ni best ya Zest, eh?
Ah we.
Ebu you go do your investigations.
Hapana. Ah, hapana we. Si
He has said it. We have heard it from the horse's mouth. Eh? Mabeshte wake ni wajanja. If your boyfriend is one of Zest friend, eh?
Hapana. Hapana.
Ha, better check out too.
Ni wajanja lakini ni wajanja lakini in short, so unajua men are different from women. Unajua kwa mfano tukienda tukiukweli. Tukienda tukiukweli maisha, si ndio? Wangapi wanaweza, yani ni gender gani at least inaweza kubaliwa kucheat? Yaani ni gender gani at least wanaweza cheat na yani isikuwe na effect mbaya kwa jamii?
Gender gani Ati isikuwe na effect mbaya.
Eh, isikuwe na effect mbaya, isikuwe na CV mbaya. Unajua demu akicheat.
Okay, wacha niseme, wacha niseme according to the society, men are not judged harshly for cheating.
Hiyo inaletanga picha mbaya sana, unaona? So unaona? Lakini
But that is not a reason for you to cheat. Is it right?
Lakini It is not right, but so So explain.
Is it right? Sema yes or no. But what? The thing is, it's not right. Full stop. Period.
Let me explain.
Nothing to discuss.
Let me explain.
Nothing to explain.
Let me explain.
We cannot agree on that. It's not right. It's not right. It ends there.
But ni right, ni right to men. Men can cheat, but sasa ladies
So according to you, it's right to cheat because you are a man.
Yani sometimes inakuanga bahati mbaya, but sasa men akicheat hakuna shida.
Bahati mbaya.
Lakini wacha nikwambie.
Why is it not bahati mbaya kwa dem?
Female akiwa lai dem akicheat. Wewe fikiria kwa nini dem akicheat huwa anaachwa direct.
Kwa nini? You tell us. You are a man. Tell us.
So unaona sasa female are not allowed to be polygamous in some societies.
Oh. Oh.
Ushaona societies gani mwanamke ameolewa na wanaume sita?
So men cheat because they are allowed to be polygamous.
Wacha nikwambie kuna societies zina allow men to be polygamous. Unaona?
Na mimi hapa hivi.
Ah, men, mimi si kwa societies yetu, but kuna others wanaruhusu men kuwa polygamous so they can have several girlfriends, eh?
Yeah, I understand. And I know.
But now so we girlfriend, sikiza.
Sikiza.
Ngoja, ngoja.
Yes, usinini, usiharibu jina polygamy 'cause unaiharibu.
Ngoja, sasa ngoja nimalize. Ngoja nimalize, ngoja nimalize. Ngoja nimalize.
Okay, maliza.
Lakini sasa bana dem obvious tu. Wapi imeandikwa ati dem anaweza kuwa na wanaume watatu ama wawili? Wapi?
Okay, so can I raise my argument?
Raise.
Polygamy is meant for marriage. Have two wives, not two girlfriends. Have three wives, even seven wives, but not seven girlfriends.
Umeona? So umeona hiyo girlfriend na boyfriend?
Not seven girlfriends.
Sina kwanga rehearsal. Yana hiyo kwanga ni train wako training, yani unaona? Anakwanga na kwa training ya kuingia kwa marriage. Sasa kama jamaa atakuwa polygamous, anakuwa na several girlfriends in some societies, eh?
We cannot agree on that, by the way.
Ah, sasa mimi naona Ah, wacha nikwambie sasa.
You believe what you believe. Let me believe what I believe, but what I know is, as a girl out there, As a girl out there, your man should not cheat and come and give you that dumb excuse of ati men are allowed to be polygamous, men are polygamous by nature.
Viewers wafanye hivi. Viewers wafanye hivi.
It's a practice.
Sio ni practice wanajifunza. Kuna watu wanataka kuwa polygamous, kuna watu wanataka kuwa na bibi mmoja. Kuna jamii zingine pale kama Wamasai. Unaweza ambia Masai, sijui nakuanga Wamasai ama sijui nakuanga tribe gani. But there are so many tribes huku hivi, unaona? Mpaka lazima kuwe polygamous. Na uwezi ukapinga, lazima.
You know what? I know even where polygamy happens, it's a man having several wives and not several girlfriends. Not that.
Asiye nakuanga anajifunza. Vile atakuwa na several wives. Sasa how can you train? How can you train to be a footballer alafu uende huko hivyo wakupe mpira netball ucheze? So unaona ni ngumu. Hiyo ni sana unasema mtu mwenye anataka kuwa polygamous akuwe na girlfriend mmoja.
Acha nikuulize.
Unaona hapo hivyo sitakuwa ni fake sana.
Acha nikuulize.
Mtu mwenye anataka kuwa polygamous anakuwa na girlfriends wengi.
Acha nikuulize. Kitambo, how did the men who are polygamous in those polygamous communities, how did the men acquire the wives? Do you know how? Yes or no? If yes, explain.
Yes, I can explain hapo hivyo.
Okay, explain.
Unaona? So nakuwa Si ni mambo tu ya nini?
How did they?
Si unajua kwanza before mtu akue wife wako, si lazima mkuwe mabesties? Lazima mwanzie kwa process ya besties, si ndio?
Do you know what you're talking about?
Asikiza, mpaka mwanze hiyo process ya kujuana, kufanya nini, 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 unaona?
So should I tell you how it used to happen? Should I?
Ah, lakini Si kufosiwa.
Should I explain it to you?
Mimi nataka, unajua nataka kufosiwa.
Yeah, I know it. Si force.
Si kufosiwa.
Si force. It was not done through source.
Si kuletewa bana.
Should I tell you how it used to happen?
Tell.